Kaye omo byothukalhola embere yiri ni kunyuma kulibwe nikwa thuyiwathikaye. Utaacha nini mahali ulipo na yale ambayo unafanya, matendo yale ambayo unatenda, mambo ambayo unaishi, maisha yako inataka kututangazia kama utaacha nini nyuma yako.
Kikaleka thukayowa thuthi ino olhubanza lhukalire, emyatsi yethu yiri muhanda. Omundu athithalebya kwakaisi wukandisyeya iwabiringira omo nabi. Iwabiringira omo nabi iwabirisigha esyo histoire siri muhanda. Kwesi kyitholere obuli mundu inialebya ngakasiba athi, inialebya ngakathamba athi, inialebya ekiri bulinga ngakikyahi kusangwa ebyathukakolha byebino bikendisyasighalha bikatangaza ngamuthwakolhaki, ngathwabya thusosire thuthi, nemibere yethu ngayabya yisosire yithi kusangwa amalengekania w'omundu aneho okwilhangira iniabugha athi, ono naye yono akanathakusudia athi kirebe, lakini ebyawunemukolha nebyawukabugha, emiyithekerere kukalhangirika, banemulhwa ibakusoma ambu haa, oyu sithuthaswaminya ngabiri bithi, neryo wukasyasigha ki? Ekyo wukasyasigha thubughe thuthi mo mwandu. Ekyo wukasyabya wukasomwako kyikyahi, ambu oyu wabya aha kwabya hivi, bakanakanganaya enafasi homundu alhwikere iwabihangana. Ibahanda hamakuku bakabugha ambu oyu omundu oyu hivi na hivi. Nakwenene wamabiyithererya iwukandiya omundu oyo, olhubanza lhunakalire. Abandu abandi bakanasoma abandi. Imake thukanayahika eyiri Omungu thukabugha thuthi Mungu yuwasi ebyosi, lakini akabya inianemuthughonzesya, wunasi tunaumbwa kwa sura ya Mungu. Na kuumbika kwa sura ya Mungu ikathuthwalha omuyakangania omundu iwanganahira nawe obunyande mathima, iwanganafahamu, iwaminya owukasiba naye wuthi oyu nomo thukanasiba naye. Lakini sindimulangira ndekendeke. Neryo hano omu kitabu ekye Isaya, nerikwa nakyo kyanamatubwira kitya, thwatherisoma. Hathi, lakini sisi sote, Isaya 64 verset 6, lakini sisi sote tumekuwa kama kitu kichafu, na haki zetu zote ni kama vitambaa vya kupasuka-pasuka vya taka. Sisi sote tumekauka kama jani, na maovu yetu yametuondoa kama upepo unavyoondoa. Tena hapana mtu mmoja anayeitia jina lako, anayejiamsha kukushika, kwa kuwa umefichia uso wako na umetukomesha kwa njia ya maovu yetu. Lakini sasa, e Bwana, wewe ni Baba yetu, sisi ni udongo, na wewe ni mfinyanzi wetu, na sisi sote ni kazi ya mikono yako. E Bwana, usikasirike na ukali mwingi, wala usikumbuke uovu wetu siku zote. Tazama, angalia, tunaishi sisi sote ni watu wako. Miji yako mitakatifu imekuwa jangwa. Sayuni umekuwa jangwa, Yerusalema umekuwa jangwa. Na pahali hapa palipoachwa, nyumba yetu takatifu na nzuri, pahali baba zetu walipokusifu, imeteketea kwa moto, na vitu vyote, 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 vitu vyetu vyote vya kupendezwa vimeharibika. Utajizuiza kwa ajili ya maneno haya, e Bwana?
Utanyamaza kabisa kabisa na kututesa sana? Amachirukiro omo 65 verset ya 7 iti, maovu yetu na maovu ya baba zetu pamoja. Bwana anasema, ninyi muliochoma uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima, kwa ajili ya maneno haya nitapima kazi yao ya mbele katika vifua vyao. Ibwa inathwiryaho honetya. Ekyo aliwe ibwa kini kinywa ky'Omungu. Kwenene kwenene thukasoma eBibilia, ekinywa ky'Omungu, ebyakyamatubwira byebyo. Wanabathalhangira olhubanza kulukalire, sindi kutheba myatsi yihuhire kutsibu, kundi erihikaho ko lulengo olw'eryeya ngoko ne Isiraeli nabo bamabomoka. Athi nikwa bakasaba bathi Mungu nguli athuokoa. Bakasaba Omukama y'eriokoka lyabo, Mungu abaokoe toka shida mbalimbali ambazo wamepitia. Lakini Mungu akaghenda akayasubamu athi ino ni kwenene. Ebyo mwamabibugha bathi iwe uwene tata, bathi iwe wanatubumba, weye njo mufinyanzi wetu. Hatuna mwingine, ni nawe. Na kandi nibya emyatsi yikanga ikatubahaya, ata nibya kuwunasi unotya, neryo ikwa tami. Thukuku twasusire thuthi inje wo Mungu, nino mwanalhangira everse ye 6 omu 64 ye Isaya, neryo ihabugha athi, lakini sisi sote tumekuwa kama kitu kichafu, na haki zetu zote ni kama vitambaa vya kupasuka pasuka vya taka. Sisi sote tumekauka kama jani, na maovu yetu yametuondoa kama upepo unavyoondoa. Wamabilhangira. Donc, hane obutayiminya, bana bethu, nabo bunakalire. Sindi kutheba obutayiminya ni lutsibu. Aliwe obuli mundu wosi oyukanayiminya, thamesya akanahabuka. Obutayiminya ni kitsibu. Obutayiminya ni kitsibu. Tami, erihikaho omukali n'omulhume omo nyumba, erihikaho omupresida owe republique na baraia, erihikaho ba officier nabo bakasi banabo omu mabiro wabo, erihikaho bafanyabiashara na baajiriwa, nani, abafanyakazi babo, erihikaho mbino abakalhuwa amanyumba na bahimbi bawo, mpaka bakahulhamo ba. Erihikaho abana na babuthi babo, ukakutana tu ni jirani na jirani, ndugu na ndugu, hata kama ni vile ni sijui kama tunaweza kusema wajukuu na botati. Make ni hatari sana kutokujielewa, kutokujijua ni hatari sana. Lakini Waisraeli wakafika hatua wakapatwa na shida kwa sababu walikuwa wameasi Mungu, wamekiuka kweli ya Mungu, wameenda katika mapenzi na kutimiza mapenzi yao. Mungu naye akakasirika, akasema, "Sasa, kwa nini? Kwani mnanifanya hivi? Hamupendi kuniabudu katika kweli. Mumeziabudu sanamu, mumeabudu miungu, mumeabudu miti. Hapa sasa hivi nami nataka kuwaonesha kama siko pamoja nanyi kwa mapatano yenu na miti na sanamu." Alafu walipopata shida, wakafika hatua, wakatubu, wakasema, "Mungu tuhurumie, tuokoe, basi tumeangamia." Na njo Isaya 64, alafu wanalia kwa verse ya 6 pale, Wanalia, basi ni kweli maovu yetu ndiyo ametufanya hivi, na vyote ambayo tuko nafanya kumbe vimeonekana sawa takataka, vitambaa vyenye kabisa vinapasuka pasuka, vyenye takataka kabisa, vichafu sana. Hivi Mungu tuhurumie, kwa sababu tumejitambua, tunajua tuko wachafu kabisa, wachafu kweli kweli. Maana yake matendo yetu na mambo yote tunafanya ni kama vitu vichafu mbele yako, vitambaa vichafu mbele yako Baba. Sisi tunakauka, hatuna tena damu na isha simama, damu ilishatusimamako. Halafu sasa Mungu Baba, gisi tunakauka hivi, lakini ni kulingana na maovu yetu. Maovu yetu njo yenye imetuondolea kutoka tu machoni mwako, njo imetuondolea uhusiano yetu na wewe, njo yenye imetuondolea kila kitu ambacho kilikuwa kizuri, njo yenye imetufikisha hapa tufike hatua ya kuwa tumekauka, maana tumeondoshwa na kurushwa jinsi upepo unavyoweza kurusha majani mabichi au makavu. Makavu ndiyo. Sasa tumefika hatua ya kuona kwamba kila kitu na kila mmoja wetu, haya, amekiuka, iko mbali na kutaja jina lako, lakini sasa hivi tunakuita Baba, tunakualika Mungu Baba, tusamehe, tusamehe. Na wakati walipoendelea kuomba masamaha mbele ya Mungu, verse ya 9 nasema, E Bwana, usikasirike na ukali mwingi, wala usikumbuke uovu, usikumbuke uovu siku zote. Tazama, angalia, tunakusihi sisi sote ni watu wako. Basi miji yetu imekauka, imebakia ukiwa. Sayuni imekuwa bure, imekuwa jangwa. Yerusalema umekuwa jangwa pasipo kukaliwa na mtu. Maana yake Mungu Baba utusaidie. Basi walipoomba 12, utajizuiza namna gani Baba kwa maneno haya yote yanayotupata? Utanyamaza na kututesa kweli kweli sana sana. Mungu Baba, tuhurumie sana. Amaombi iniabya nganomuendelea, lakini sasa amajibu wa Mungu, omungu abirikajibu ikwa iye Isaya 65, nerikwa iniakayabugha athi, verse eye 7 iti, maovu yenu iti maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja. Bwana anasema, ninyi muliochoma uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima, kwa ajili ya maneno haya, nitapima kazi yao ya mbele katika vifua vyao. Esaha eyo Omungu akasubiraya Abaisiraeli bakalira, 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 bathi Yerusalemu amabisighalitya, bathi basi thwamabithaseka Sayuni sikukyiri mundu, yabiribya jangwa, bathi ebindu byosi byabirinyewa, hathi thwabiriherya ebindu binene, nethu thubene bene thwabiriheribwa. Basi sihali ekyerikolha. Wameya e Isaya 64, emilondo yokwikaghendeleya, nerikwa koni kiriro emisaba eyikanakalire eyo thutholere nethu itunemusaba. Na kwa kweli ukatembea katika mji wa Kongo, utakutana kila mtu akilia akisema, Mungu Baba tuhurumie, thwakolire omuki bathahi Bakongomani? Wamabisyathimba omu Afrika nabo kubanemulhaka batya, thwakolireki ithwe Baafrika bathahi? Neryo basi olhubanza kwisi lulithweghire bana bethu, neryo buli mundu akalira ekiriro kiwe ngoko ikere ahikere.
Maanake jinsi mutu mahali kwenye mutu iko, uko nalia kulingana na ufanano wa hali ambayo we mwenyewe uko naona waziwazi, ye mapito yenye uko napitia inakuleta katika kilio. Abakulima bakalira. Amalima wethu twabya ithwabirirya kakao, twabya ithwabirirya mihoko, twabya ithwabirirya akawa, twabya ithwabirirya amanyangwa w'omoli. Lakini twabiritibitwako evita eno bathahi ikandithwita. Kila mtu analia kulingana na mapito ambayo amepitia, niko naona kwa macho. Situlirira ekiriro ekyeribugha ambu, nerikwa ambu thunemuwa ambu, ambu, hapana. Lero esyo ambu bakanathabugha ambu tukabya thuti ambu, ambu. Kutwosibwe thutya eambu yikanathima n'omuyi, neryo ikiweya, lakini mara hiyo haiko ambu, niliona bathahi, nilikuwa na shamba yangu wamenikimbiako, nimetoka yo niko nakimbia, baliua fulani ku shamba yake. Donc, ni mambo yaliyo hai, thukalira embere sya Mukama oyo wabumba olubula n'ekihugho. Nerikwa Mukama akathukumbulira athi no, momwabere muhanda, mwamahika okwi inywe amaovu wenyu, nawo botatakulhu wenyu nabotata wenyu. Mwamathoka eribya imuli munyitsumira oko bithwa, imuli muyabugha muthi na Kathonda oyo, na Mungu wahi nibya amathakolha na wahi, neryo mwaya mukayanitsuma. Mulinitukana kwa vilima kwenye mulikuwa munaenda fukizia mapepo zenu, masanamu zenu, kwenye mulikuwa munapandia milimani kufukizia upepo, nani, kama ni ubani, kama sijui ni, kama ni sadaka, kama ni matoleo fulani fulani kwa miungu yenu, na munanitukana, munanitukana, munasema jina langu mbaya. Alafu yale maovu yenu na maovu ya mababu yenu, njo maana na mimi nimesema, hawa watu naomba niwaoneshe kama yale ambao wako wanaabudu ni miungu, ni sanamu, wanione mimi Mungu niliye hai. Neryo ta siko bikabenda bitya. Ibwa yoyo bakayalira oko mulondo owe 12 bathi kwa bathahi. Ali we Mungu kwenene tu, ulishajizuiza, nuko naona tabu yenye tuko napitia. Na inje wa Mungu, inje ninemuligha ebyo bibapate. Esyo ni fimbo ngabahasyo. Kandi inje mukisha muthi ngahinyilebirye indi ninalebirye ebyo ngabakolako. Kundi simulyowa. Athi neryo sasa, obuthowa obo bobukaleka iniakakolha ebindu ebiri ngebyo. Ibwa nethu thukayibulaya Abakongomani, nethu twakolire ekibulighe. Ikwa komuhwa nethu twabirisyaasubira esisumba. Ikwa komuhwa nethu thuli mwirukira oko bithwa, nomo mabonde, nomo mahima tukayatsuma Omungu oyo wabumba olubula n'ekihugho. Siwayithuma ithune mwabanamutsuma, siwayithuma ithune mwabakayihanaya. Wunasi amafadhaiko amabikalha. Thukatsuma Omungu, twabere thukamutsuma oko bithwa thuthi. Nyaho thuli. Neryo omo kihindi ekya Cgic nous parle, kikaleka ithwalebya ndani ya box kama kuna nini. Neryo omwatsi wamayabanika, woyo akabugha athi Omungu ahithene, amaneno wosi kwakalhaba, nebyathunemulhabamo, hathi ebindi bitsukire oko makosa awethu binafsi, nikwa nawabothatha wethu nabothathakulhu, ebyo bakolha nebyo basigha bakolha, byabino byo bikathwikalhako. Neryo thulyatsuka ithukabugha thuthi, mbino na wewe wakati utakapotoweka katika ulimwengu, maana wewe ni udongo, uliumbika kwa udongo, na udongo utarudi kwa udongo, asema Bwana aliyeziumba mbingu na dunia, na kuumba binadamu na wanyama na ndege zote na samaki baharini. Ukalengekanaya uthi ukanibya wamabighenda, ukendisigha ngulhuki? Batakuwa banakutangaza nini ukisha kwenda? Ukikufa leo, batakutangaza nini? Nyinalyowa bakabugha ambu omu musicien mughuma mwakaholha, nerikwa yoyo mubakabulha ngamaholha athi, alwe iniakendikolha concert nerikwa yoyo mwakaholha. Neryo banemubugha ambu thukandikolha autopsie, thukalebya ngabalyamunigha, kutse ngabalyamuha akaruho, kutse ngabirighenda bithi. Bathahi olwe iniane omo mubala, akatakere iniakendikolha, iniakahandaliya erikolha mubala fulani.
Amasyaholha athi, bikabugha bithi, babiribulha ngabiri bithi. Ehadisi siwe enyuma syeriholha riwe, bakanigha bakabugha ambu ambuchi. Nawe tata, thukabulanaya esaha eno, omo kindi kye Cgic nous parle, omo ndani ya box ya Cgic tunataka kuulizana na wewe, wakati utakufa, batakuwaka banasema nini juu yako? Bakasya bakabugha ambu oyu wabya akalire anabyaha. Oyu wabya iniakitha abandu anabyaha. Oyu wabya iniakafuta ebangi neryo ibwa abukire omu quartier akalwa nethu anabyaha. Oyu wabya aswiremu amatsuro anabyaha. Hane omundu amabimana n'omo ririma ryawu risa, n'ebyosi birimo ibyamabikuba bithi ibindisyera. Hane n'omundu iniasamalira engoko yawe, amabisamalirayo tu buri kutazama kuku yako athi, kayi yeyamathanene isibwendira yikalhwa yaholha. Hane omundu oyuthatholere erikalha omo iniahika ahali obutsunga bwawu. Tu nitowa tu n'omulenge w'embene basi kama olubanza ilwamabitsuka, isyalhwa isyatsuka erighenderanako. Hane abandi amabihika oho wawu, hamabihalwa endwalha, imwamabilhama mutya. Hane oyukakusalimia, anakusalimu, anasema habari, habari za nyumbani, habari na watoto wetu. Oyu lwalwere, naye wukandihikayo ambu abirilama. Donc, abandu bali mbali mbali. Neryo sasa, ekyo Mungu akabughaku hano, abandu babiribya laana. Ano mubya amabihika noho wukasiba, isiwundisyawulya. Amabihika n'omo butsunga bwawu, esyosi syalhwa syahwa. Abandu ni baloyi, n'abandi bawithe emitima mibi, bali mu wivu, neryo Mungu analhwa inialebya ebyosi ebyathukalhabamo athi, Ino nibya nesindi vita syanganasa, mais kabisa alinga emitima yiswiremu ebitsibu binene. Kikaleka ithukaghenda thukayabulania thuthi omutima wawu alimo bihi? Neryo ukania wamaholha, bakania bakakutangazako ekyahi? Bakasyasighalha bakakubughaku ambuchi? Wukandisigha ki eyikandibya ni trace eyerisyabya ibanganabugha oko rina ryawu, akatrace ako, bakania bakakubughaku ambuchi? Ambu oyu wabya akalire, ambu oyu wa muloyi, oyu wabya amabihika oho wawu neryo muli hali bakoni balama, oyu wabya baraka ono, iniakabya amabihika nomo muli ni duka yawu walhwa wawulya n'ebindu byabasula. Nindi kwe, kutse oyo wabya akabugha bitya bitya ono, oyu wabya akabugha emithububu. Donc, nibugha ambu esithwasi nawu ngukisigha kyahi? Kune abandu abalhwire bikalirira omo kihugho mw'enoka, neryo busana syali buholho n'abandi bandu, bunakucha iko nafikiria mabaya juu ya watu wengine. Akawaza ebitya bitya oko bandi bandu bosi. Mwamalhangira kune hatari, n'emitima y'abandu yabiriyilinga kutsibu, bahitene oko kihugho syalyanza endeke y'omulikyabo. Mwanya iniane omundu kukamulha tu. Neryo ingye w'Omungu sasa, namabya nabalhangira ebibi byenyu ebyamunomukolha, ebibi byawe erikutsukako, nerikwa ebibi byawe ebyo, n'ebyabosokulhu n'abothathakulhu wawe, ebibi byage n'ebibi by'abana baye n'omukali waye n'ekyihanda kyethu, byo binemuleka ebitsibu ibyaghendeleya bitya. Kusangwa hane oyukasyalangira omulere amabibya, naye inialangira ngamaprofitaho kindu. Inialangira ab'omwikumu bakalwa, inialebya iye ngayamabya ndeke, neryo inianza hikahikatalya nesyo samaki ya hithulangania aho, hikahikathwima n'oku samaki. Mtu wa kusema ovyo ovyo badi. Ni samaki yabene bakabirya, neryo tu nayo yethu olubanza. Abandu sibali na amani kusamalira ekyoho luthambi. Na kikaleka wanganeya n'omuyi ibatsura owundi muyi olya. Iweya n'ekihugho ikyatsura ekindi kihugho kirya. Iweya eyiri nge continent, ibabiritsura eyindi continent. Donc iweya ey'e Kambale, isyalyanza ye Mumbere. Iwalhwa wayeya abo Kasereka, bakatsuma Mumbere, bakatsuma. Donc, iwalhwa wabugha uthi sasa problème niki? Wamabisyahika nere Mumbere, naye akabugha oko bana babo ko nabi. No, amaovu awethu binafsi.
Yani thuleke eribya thukayalolera ekisimi kyeyo kitalingira. Thulolere ekisimi kyomo muthima wawe, amaha wawe, kuishi kwako, unaishi na watu wengine namna gani? Kule mu maquartier, kule mu vijiji vyetu, oko mirongo yethu kweyo, thukaishi n'abandi thuthi? Siwanganza owahikwaha akalungisya mwali, basi, olhubanza lwamabithwika, hinimulungisya, neryo hikalya n'esyombene, sikangathathubuka ta, nemukalire n'amandu ako hikathathubirikira, nawe sa wukabya wukali obundu bwawu, wukabya wukabirikira bangahi? Manake omundu erithakania oko bahemu, wukalhwa walengekania wuthi alinga mbinu yakahita kutsibutsibu. Ndani ya box ya CGIC. Badi thukungane ebibi ebyamathutsuka lolwamabya lubanza. Hatya, ati nunjinyirye nabalangira maovu yenu na maovu ya baba zenu, ile njo yenye imeacha munafika ile kiwango. Verset ya 7 omo 65, maovu yenu na maovu ya baba zenu pamoja ndiyo inaacha. Mimi Bwana ninasema, ninyi mliochoma uvumba juu ya milima na kunitukana juu ya vilima, kwa ajili ya maneno haya nitapima kazi yao ya mbele katika vifua vyao. Wanamathalangira. Ingye wa Mungu yehe, namabyowa muno mulira muthi ambu nibaghanyire. Lakini ninalebirye ekika ekyo ngakolha. Nekyo ngakolha ekyo nanzire kabisa emitima yenyu yaminya ko mwabirinikosera. Neryo kikaleka iniakabugha athi, inywe bene bene ninyu mwabirinikosera. Nyo mukasaba. Yani kwesi omundu akanathoka erisaba Omungu, iwathoka erisaba n'omundu, kandi iwunamuponire. Wanamathalangira. Ino kwaka nabo kani butsawi. Unachukia mtu, tena ukiomba msaada, kandi yo unomusyalolerya kwa meso. Na wanamathalangira. Wamalhangira nga Kambali oyu. Iye aponire Kasereka wabo. Lakini eripona Kasereka wabo, neryo bo kandi wukasyeghaya, kandi Kasereka yanomoyasaba athi, ibwa lakini eka eyi twanganaholha. Situwithe nakeritehira nakasabuni kasakasa. Neryo Kasereka wethu wonangwathikya. Kandi abimuha n'esabuni, kaini anemumusina. Ako Kasereka ako. Iyehe, kabirifuna busana n'ebindu byako. Donc, unakuta mutu ali ati kwe. Nji na sisi na Mungu ameona, sisi tuko tunamuomba Mungu, tuko namuomba kweli kweli. Mungu, tupe msaada, tusaidie, tuokoeni toka hii shida. CGIC akatubwira athi, olubanza lukalire, twabere tukasaba Mungu, kandi tunamuponire. Ingye wa Mungu kandi nomulangira, abosokulhu wenyu babya bathulha bakirukira oko kitwa kwerya. Bakayafukuzia, bakayaherera emiungu yabo. Lakini kibanitsuma, kibabugha oko rina lyaghe ko nabi, nenyu inywe bene bene, byebyo byono mwanabiringiramo. Ibwa muthi ambu nibaokohe. Ngendibasabulha niti, nehali eyi iyinalwire yikalirira omo mitima yenyu. Bana bethu, omo kihugho kyethu kino ekye Kongo, omo mashariki wethu we Kongo, sithwangabya nethu thwabirighenda mbali na mapenzi w'Omungu kwe? Sithwangabya ithwatsumirye Omungu, nethu thwanabya thukirukira oko bithwa, tukayabughirakwa bitya bitya, thuthi n'Omungu ngalihi? Ingye nomutakaneriyirebera indi kwala olhu luthana lubanza, twabiribanayo Mungu w'abasungu, ithwabanayo n'omungu w'abayira. Ebi nabyo ebyangathuthwalha omo nabi kwe? Abamungu ni bangahi? Kathukowa ne Bibilia eyo thunemusoma eno, kayikabugha ithi Mungu ni mumoja tu, na usipatikane kuabudu miungu mingine. Usifanye na sanamu ya kuchonga uti ono yo Mungu, ono yo Yesu, ono yo Maria, ono yo mbino wangamuhulamo nandi, ono yo Kihara, ono yo sokulu w'abosokulu, ono yo nani. Amene ayo, thukalhusaya wohayi. Neryo saha omundu ali mulinga obusu, bakabugha ambu wamakukamira emiungu, neryo iwalhwa wakamukala, n'omundu oyo wanganabugha uthi omundu oyo thumukere. Indi hani oyo wanganahitana athi, akalume kakabugha ako, thukayakalamba.
Nayi ninganibugha indi ngania nalwa hanu nalwa nakwa ebipupa, inawulhuka, himundiminya nganamalhabira hayi. Neryo ikikabugha kithi kwesi olhubanza lukalire, owundi akabugha, nowundi iniane omo mutsuma, nowundi iniabugha halya, nowundi iniane omo mutsuma. Neryo ekwenene yiri hayi? Mwamabilhangira ekihugho kyosi kyosire omw'erimya, n'Omungu syalithulegha busanaki. Terinibwira busanaki ekikaleka emyatsi iyalhwa iyasosa itya. Siwuthalhangira ekyo Mungu amathufunulia ndani ya box ya CGIC, ko ni kwenene. Ata ithwe bene bene, sihali eryanzana, olwanzo siluli omu katikati kethu. Ukahasokoya omundu musiba naye kwenabi, isyangaminya. Nawu wuthalhangira kubalitha omulikyabo. Oyukataka erikolha mbino ni michezo, neryo ibalhwa bamuniga omo kiro. Esaha eyo, wanamalhangira kwenene yiri hayi? Kumbe mtu anaweza kuamuka kwake, anaenda kufanya kitu kibaya kwa mwenzake. Kumbe mtu anaweza kufika kwenye, sijui kwenye unafugia, anasemezana na ufugo wako, ebyosi ibyalhwa ibyahwa. Kwesi lino omundu anganikalha nahali eduka yawu, akalhwa omo duka yawu, ebyosi ibyalhwa ebyaghana erisyaghulha, iwasyasunga ibyamabikuwererako. Thalhangira. Kila mtu amekutikana, yaani Mungu amalebya katika roho za binadamu, ameona we unafikiria ya mubaya huyu wa chini kuweye, na ule wa chini anafikiria tu ule wa yulu vibaya. Awoho luthambi halya akawaza ukuyu ko nabi. Ndo sihali usomene wundi, obuli mundu abiribya oko kiwe kisa, nibugha ambu amalengekania w'eritesana wani omo mithwe. Nawu siwuthalhangira ekyangaleka ekihugho kithabya mw'erimya niki? Neryo thukandiyalolera ekihimi kyoho kithe kyangalolerwa. Neribwira thukabugha thuthi abo bo bamathutesa, oyo yukathutesa enoka, ni fulani yukayira atya. Kwesi nethu emitima yethu iyinalengire kutsibutsibu, ata n'omu quartier, olya anganabya naye iniane kubiwe. Lakini terinibwira obuholho nga bune omo mutima wawu omu quartier eyowulimu. Je, uko na amani? Uko unaishi amani na watu wengine katika quartier lako? Uko na salama na wale ambao wako pembeni yako? Uko unafurahia kufaulu ya wakurugenzi, ya wandugu zako na wadada zako? Uko unafurahia kuona huyu anafaulu mtihani? Thalhangira omutima, thuswiremu ebiniga, thuswiremu amatsuro, thukabugha nabi oko bandi, neryo obuholho buli hayi? Kwanza obuholho omwiwe sibulimo n'oyu. Obuholho bwawu omu quartier sibulimo n'ow'omwikwa mulya. Mulya akuyirirye athi sithwangaminya. Amakosa wukabumbabumba omo mutima wawu, neryo obukiri bune n'ekinigha, wukawahika hihi erya, wabirighendera eribwa iwayaseka. Alakini eringira oho wawu ni lubanza. Wukalhwa ng'omundu oyo wukabinywisibwa ebindu bikalire kutsibu, neryo iwunalengirye obusu. Omukali yawu abiribya nziwu, n'omukali abirisyabulha nga biri bithi, n'abana bakabya bamabya omulenge wa baba ambu basi, kandi esoro yamabihika. Hauoni kama ni shida? Ni shida kubwa kuishi pasipo umoja, pasipo salama, pasipo amani. Tafuta kuishi na watu wengine kwa salama. Tafuta kuishi amani pamoja na wenzako. Tafuta kuishi ukimya na watu wenzako. Kikendisyakuwathikya omughulhu wukasyathoka eriishi obuholho n'abandi bandu. Omughulhu wukasyathoka erironda iwaishi iwunalebirye amapatano n'abalikyenyu ngali athi, bikesyakuthwalha ndeke n'eyindi myatsi yosi yikasyabasulha. Kikaleka munabwire emyatsi yethu iyabya ngayiri buthuli, iyabya ngiri muhanda, omughulhu sithulithoka eribya ithwanganathondekana. Bana bethu, thuyiwathikaye, olhubanza lukalire, thukendibya thukayalebya olhubanza nga lukasirira hihi, kwesi n'omo mitima yethu olhubanza lunikeremo. Thukakusima, thukabugha thuthi, okay, wasinja, thwamathera kapoze kake, uleketaye, thune mundu syaendelea n'omwatsi bolobolo mulikyethu.
Afrika ifunguliwe, twaomba ifunguliwe, tulilie Mungu wetu, Afrika ifunguliwe.
Afrika ye, Afrika yo, Afrika, tunakuomba Baba ufungue Afrika ye.
Afrika ifunguliwe, twaomba ifunguliwe, tulilie Mungu wetu, Afrika ifunguliwe.
Yo, yo, Afrika ye, Afrika ye, tunataka uhuru mama ye. Inji zote za Afrika tunataka uhuru ye. Baba tutembelee Afrika ye.
Afrika ifunguliwe, twaomba ifunguliwe, tulilie Mungu wetu, Afrika ifunguliwe.
Afrika, Afrika ye, tunalia kwa kuomba Baba ye, tusikie, tunataka amani.
Afrika ifunguliwe, twaomba ifunguliwe, tulilie Mungu wetu, Afrika ifunguliwe.
Afrika, Afrika ye.
Afrika ifunguliwe, twaomba ifunguliwe, tulilie Mungu wetu, Afrika ifunguliwe.
Tunapinga ukoloni kwa jina la Yesu, tusitawaliwe tena ye Afrika ye.
Afrika ifunguliwe, twaomba ifunguliwe, tulilie Mungu wetu, Afrika ifunguliwe. Mungu wetu twakuomba, Kongo yetu ongozwe nawe. Mungu wetu twakuomba, Kongo yetu ongozwe nawe.
Viongozi wa Kongo wafunguliwe Baba,
Kongo yetu ongozwe nawe.
Tembelea raisi wetu wa Kongo Baba ye.
Kongo yetu ongozwe nawe.
Tembelea maprovinsi zetu zote.
Kongo yetu ongozwe nawe.
Saidia wamama wasiojiweza Baba.
Kongo yetu ongozwe nawe.
Wafanyakazi wapate mishahara yao Baba ye.
Kongo yetu ongozwe nawe.
Kumbuka Solomono wetu wa jimbo
Kongo yetu ongozwe nawe.
Esteri mama wa jimbo mukumbuke.
Kongo yetu ongozwe nawe.
Kumbuka viongozi wote mama kwa jumla
Kongo yetu ongozwe nawe. Ukitaka kuumia unichokoze, Mungu wangu ananilinda ange. Ukitaka kuumia unichokoze, Mungu wangu ananilinda ange.
Muue watu mutese watu jamani Musisahau kwamba hukumu ya Mungu ni juu yenu wandugu Musipotubu mutaangamia jamani.
Ukitaka kuumia unichokoze, Mungu wangu ananilinda ange. Ukitaka kuumia unichokoze, Mungu wangu ananilinda ange.
Ukitaka kuumia unichokoze, utapata shida Oh.
Ukitaka kuumia unichokoze, Mungu wangu ananilinda ange. Ukitaka kuumia unichokoze, Mungu wangu ananilinda ange.
Ninaye Bwana anayenipigania usiku kama vile na mchana nashukuru.
Ukitaka kuumia unichokoze, Mungu wangu ananilinda ange. Ukitaka
Basi wasinja muhulikiriri mwanze poza eringa amasikahwa kabisa nayo ikabya ine mwerihulikirira olwimbo olo. Ukitaka kuumia unichokoze.
Lyeribugha ambu kwesi, emitima yethu nomo yanabiribya muhanda. Ukawaza oko mulikyenyu kwenabi. Tangu sasa rekebisha maneno, kwa sababu Mungu kabisa anaenda kusaidia kila mtu na anasikia maombi. Anasikia maombi yetu tunapolia, tumeumia, tunateswa. Mungu Baba kuya kutuokoa. Hata kama ni maovu yetu, abya abirithuma Yesu Kristo yukalamaya noyukasabula. Kila mtu ambaye ataabudu Mungu aliyeziumba mbingu na dunia, anaamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wake, Mungu atampigania, atamsaidia, atamkumbuka mahali alipo, kwa sababu maovu yake itakuwa imeondolewa kabisa. Yesu mwabugha athi yamekwisha. Nomwatsi ono kwenene ndani ya box ya CGIC, Yesu abya abirihola, abya abirilhubuka, maneno yetu ya zambi imekwisha. Lakini usifikirie tena mwenzako mabaya, kwa sababu ukamfikiria mabaya utaumia tu. Ukitaka kuumia unichokoze. Omwimbi kwakimba atya, ukitaka kuumia unichokoze. Maana yake abosi abanemukuchokoza, abosi bakachokoza Kongo yawe, abakachokoza omwawe omo mukali wawe, bakachokoza omulume wawe, nawe newene bakakuchokoza. Ulindirire, iwe wikale omo Mukama. Wikale omo Mukama, wikirire Omukama butsiribwa kandi amitie. Uhulikirire, Mungu akandikuletera ekuokoa, kusangwa Yesu abya abirihola nerilhubuka. Nakwenene nabalikyetu nesaha eno abandi banemubugha ambu kwenene Yesu badi simwahola, nerikwa kandi simwalhubuka, neryo erilhubuka riwe kabisa nikabuka okuthu bosi. Oko syodakika esyabiri sikyiriho thukabugha thuthi Mungu akuwathikaye nawe uhike oko kika kyeribinduka, ugeuke kabisa, mugeukie Bwana, murudie Bwana wakati angali anapatikana. Na leo hii Mungu yuko kabisa kwa kiti chake cha rehema, akirehemu, akirehemu kabisa kabisa, kwa sababu Yesu alimaliza kazi ya kuokoa. Na kabisa tumeokoka ndani ya Yesu Kristo. Alafu sasa uendelee tu kunichokoza, endelea kumchokoza, endelea kuchokoza huyu mtoto, endelea kuchokoza nchi ile, endelea kuchokoza Afrika, endelea kuchokoza wana Afrika, endelea kuchokoza Wakongomani, uendelee tu, lakini ukitaka kuumia, unichokoze. Nimekuwa wa Mungu, nimesamehewa kabisa, na Mungu amependa kutembea pamoja nami, na anaanza kunizungumzia ndani ya box ya CGIC. Anatuambia kwamba tumesamehewa. Ni kwenene twabya twabirighanyirwa emisabe yethu, ebyethu, ebibi byethu, n'ebyabothathakulhu. Yesu Kristo abya abirihola, olubanza lwahwere. Thukaghenda thukayabugha thuthi, uleke eribya wukendererya abandi, n'obusu obo wuli nabo omu quartier kenyu. Oyo munu musiba naye vraiment ukamutsura, ukamuyiriraku wivu, unanzire iwamutesa, atalinga wamabya iwambwa amabihola, itakuwa njo ewalya nefete. Lakini sasa omuthima oyo walusaya wohi, nawu wamahirwa kwebyo, nawu wune omundyanza, ikwali wukwa wabiritesa abandu, abandu bangananza bakuwa kuwaholire. Neryo ekyo kikabugha kithi olubanza lukalire. Sikuli kyolho. Lyeribugha ambu kwesi obuli mundu ayitheghereraye omu quartier eyakasiba, omu bunyumba bwawe, omo kihanda kyenyu, oko muyi wenyu, omo kihugho kyenyu, wukaishi mukyo mowuthi. Etrace yo yikandisighalha wabighenda. Tahi, batakutangaza nini? Ambu oyu wabya akalire abirihola. Ambu oyu wabya iniakitha abandu. Ambu mutsuri. Ambu oyu wabya akabugha kyitya kyitya. Lero quartier neryo ikalya obuholho, bakabugha ambu oyu akatsafua quartier abirihola. Tami, eyehe, amatrace ayo syatatholera. Inaomba kabisa kila mtu aamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, kusudi kabisa ile damu aliyomwanga ile yenye kabisa iko sacrifice, kundi athi abosokulu wenyu babakirukira oko bithwa, banaenda fanya masacrifice ku miungu, banatukana na jina langu. Lero ithwe twamabikirirya Yesu Kristo, tukania tukasiba okwiabudu Omukama nerimupipa, erihalamba kabisa erina riwe, nerisima tukabugha thuthi Mungu mwahira ndeke, ukathuthumira Yesu oyulyathulamaya. Bathe Yesu abya abirihola, abya abirilhubuka. Bana bethu, Thukwamirirye Omukama, mukandyeya kwano muthukolha ekwebiriswekera. Yesu akasabulha, Yesu akalamaya, Yesu yo wanganathoka neribya inianganakwambalya, iniakukyingulira n'amadirisa aw'emiyisa, neryo iweya nawu iwanganakolha omukolano nawu inialhabamo. Lakini wuleke eribya laana ko bandi. Wukanahika omo rima ryabene neryo abiheriremo sibindi syasyera. Wukanahika omo butsunga bwabene esyongoko syosi sirimu syaholha. Wukanaya amatsuro nawu kwaliwe nawu wabirilhwa wabya wuthya n'omuthima mubi. Nawu siwulhangire kuli mubi, siwukyitholere neribya wukikalha n'eri bandu, wutholere iwayasengerwako eribwe ery'engasirya neryo iwayawusa omo mulindi murefu kabisa, neryo iwayabya eyo. Yesu Kristo naye mwanabugha akatsi ako, athi no nibugha ambu, oyu ahanio, oyuwithe engolere erinyirebe, oyutholere akahulha abandi mu bapumbafu, akahulha abandi mu batsiru sibawithe akili. Athi omundu owo kumbi niyaboherwa kwe eribwe ery'engasirya, neryo kwalinga emukyasi n'oluso lwabya lukaswebawako obulo n'engano. Neryo sasa athi eribwe eryo eryaboherwa oko bikya by'omundu oyo, neryo ibamukwamanisya mpaka omo ngetse ey'ekilindi kirefu, neryo iniathoga eribwamo, n'eribwe ryamukwamanisya rinimubwira athi, nawu wabere wukalhangira abandu nga bapumbafu, wuthi ambu hibawithe akili, ikwe akili yawu yeyo, neryo iwalhwa wazama n'akili yawu, neryo yikalha oko museghe w'ekithaka, oko kisegheseghe kw'ekabunwerya, n'amaghetse iniakuswika, ikabya kabuli kawu. N'abandu ibabugha ambu amina, n'Omungu iniathi omwatsi oyo kwani atya. Ikwa kwesi kilwe kitholere isiwabanika oko bandu bali ngabo. Ni wenye wivu, ni wenye hasira, ni watu ambao hawapendi kufanikiwa ya wenzao. Syalyanza endeke yoyu, ekihindu ky'amasanga kikayawa ndani ya box ya CGIC thuthi thubwirane kisi. Ukania waholha, ukandisigha ngulhuki? Aho siho thuli. Nayi ngania naholha, bakania bakanyibughaku ambuki nabilwaho. Hata nikitembea nikitoka hata katika nchi yangu hii, nikatoka katika mji yangu hii, nikaenda fasi ingine, bakasya bakanyibuka ambu yende, ambu yende, abya abiritulwako. Aghendire, mwe abirihuma, abirilwa enoka, nindi. Tusome akandu ako, tukukamire Yesu yukalamaya, noyukaokoa, amabikuokoa, ibakandikutangazaku ebindu biwene, ebisosire wokovu ndani ya Bwana. Tami singabya ngoyukayabugha. Ngayakubwira indi kwe Isaya yo yikabithubwira 64 ne 65. Namabighenda tu ngabugha indi ndani ya box ya CGIC. Thubwirawe aliwe ni 0993 24 90, namabighenda tu.
Jameni, neno upendo
twauelewa vibaya,
twasema penzi ni tamu we,
ni sawa na paradiso.
Walimwengu tunaimba,
penzi ni tamu kabisa,
wa kike na wa kiume yo,
twaichapia mikono.
Jameni, neno upendo
twauelewa vibaya,
twasema penzi ni tamu we,
ni sawa na paradiso.
Walimwengu tunaimba,
penzi ni tamu kabisa,
wa kike na wa kiume yo,
twaichapia mikono. Tumesahau kwamba penzi limewaua wapendwa, wameingia kaburini, Hedesi inawangoja. Tumesahau kwamba penzi limewaua wapendwa, wameingia kaburini, Hedesi inawangoja.
Tumevamiwa kabisa
nazo nyimbo za mapenzi
zimepenya mwili wote wa baba.
Tumelewa hilo penzi.
Penzi limefunga macho,
usione sumu yake.
Wengi sasa wamepatwa
na magonjwa ya zinaa.
Tumevamiwa kabisa
nazo nyimbo za mapenzi
zimepenya mwili wote wa baba.